Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha jambo linalosema kwamba kubali kushauriwa. Kubali kushauriwa. Kubali kushauriwa. Na Mungu akakuhudumia kwenye mafundisho haya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaseme na maisha yako, Roho Mtakatifu akaseme na nafsi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Kubali kushauriwa. Kubali kushauriwa. Tutasoma Mithali 11 mstari wa 14. Mithali 11 mstari wa 4. Maandiko yanasema basi Mithali 11:14 anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu, huja wokovu. Mafanikio yetu kwa sehemu yanategemea utayari wetu kupokea ushauri kutoka kwa watu wengine. Ni kweli kuna vitu navijua, lakini sio kwamba vitu vyote navijua. Sio kwamba vitu vyote unavijua. Huwezi kuwa wewe ni mzuri kwenye maeneo yote. Huwezi kuwa wewe ni mzuri kwenye maeneo yote. Huwezi kuwa kwamba umebobea kwenye maeneo yote. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa kwenye maeneo fulani ni watu ambao walikuwa tayari kupokea ushauri. Walikuwa tayari kupokea ushauri. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Hivyo kukubali kushauriwa ni hekima ya Mungu. Na ndio maana maandiko kwamba pasipo mashauri taifa huanguka. Pasipo mashauri unaweza kuanguka kiurahisi. Unaweza kuanguka kiurahisi. Lakini bali kwa wingi kwa ushauri huja wokovu. Watu ambao hawashauriki si rahisi sana kufanikiwa kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Watu ambao si hawashauriki ni rahisi mno kuangamia. Ni rahisi mno kuangamia. Ni rahisi mno kuangamia au kuharibikiwa kwenye maisha yao. Sikiliza ushauri watu wenye hekima. Sikiliza ushauri wa watu wenye hekima. Sikiliza ushauri wa watu ambao wamekuwepo kabla yako. Sikiliza ushauri wa wazee. Sikiliza ushauri wa wazee. Yapo maeneo mengi ambayo tunahitaji kushauri kutoka kwa watu wengine. Sikiliza ushauri wa wazazi wako wa kibiolojia na wazazi wako wa kiroho. Sikiliza ushauri kutoka kwao. Watu wanajuta kwa sababu ya kutosikiliza ushauri wa wazazi wao. Kuna watu wanajuta kwa sababu ya kutosikiliza ushauri wa viongozi wao wa kiroho. Kuna watu wanajuta kwa sababu hawakusikiliza ushauri wa marafiki zao. Hawakusikiliza ushauri wa marafiki zao. Kuna wengine wanajuta kwa sababu hawakusikiliza ushauri wa walimu wao. Hawakusikiliza ushauri. Walifanya wanavyoona wao vema. Kuna jambo lingine ambalo jinsi unavyoliona watu wengine wanaliona kwa vizuri zaidi, kwamba ukifanya hivyo mwisho hautakuwa mzuri. Mwisho hautakuwa mzuri. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa tayari kushauriwa. Sikiliza ushauri wa marafiki zako. Ingawa si kila ushauri unatakiwa kufanyia kazi, lakini pima kila ushauri ambao unaopokea. Pima kila ushauri ambao unaopokea. Upime kila ushauri unaopewa. Tunaposoma kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 8, tunaona habari za mtoto wa Suleiman, mtoto wa Rehoboam, mtoto wa Suleiman ambaye alichukua nafasi ya ufalme baada ya babake Suleiman kufa. Maandiko yanasema lakini aliacha shauri lile la wazee waliompa, akitaka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye kusimama mbele yake. Unaposoma kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo 12:1, Rehoboamu alitaka ushauri kwa wazee waliokaa mbele ya Suleiman, baada ya babake kufa, baada ya babake alipokuwa hai. Kwa Rehoboamu ambaye alikuwa ni kijana mdogo, lakini sasa amechukua nafasi ya baba yake ya ufalme. Akawaita wazee ambao walikuwa wanakaa na Suleiman baba yake alipokuwa hai. Akawauliza, akaomba ushauri kutoka kwao. Akaomba ushauri kutoka kwao. Na wazee wakamshauri.
Kwamba wakati wa utawala wa baba yako mzigo ulikuwa ni mzito mno kwa wana wa Israeli, ulikuwa ni mzigo mno kwa wana wa Israeli, ulikuwa ni mzigo mzito mno kwa wana wa Israeli. Hebu legeza huo mzigo. Sulemani hakuchukua ushauri wa wazee moja kwa moja, akawaita tena vijana, akaomba ushauri, na vijana wakamshauri, na wenyewe wakatoa ushauri wao, wakasema kwamba wazee watakapokuja kutaka jibu kwamba wakapata jibu ya lile kwa habari ya ule ushauri waliotoa, waambieni chochote ambacho babangu aliwafanyia mimi nitafanya mara mbili zaidi, mara mbili zaidi. Mzigo utakuwa ni mzito mara mbili zaidi. Ndicho kikawa chanzo cha Israeli kuvunjika. Kukawa na Yuda na Israeli, kukatokea falme mbili ambazo zikawa zinapigana maisha yao yote. Na Suleiman na Rehoboamu mtoto wa Suleiman akabaki na mataifa mawili tu, Benjamin na Yuda, kwa sababu ya kutokusikiliza ushauri wa wazee, kwa sababu ya kutokusikiliza ushauri wa wazee. Na sisemi kwamba vijana hawana ushauri mzuri. Wapo vijana ambao wana ushauri mzuri. Wapo vijana ambao wana ushauri mzuri. Cha msingi wewe ni kupima huo ushauri. Ni kupima huo ushauri. Wafalme walikuwa wana washauri. Hakuna mfalme aliyekuwa anatawala pasipo na washauri. Tunaposoma kwenye Samueli wa pili 15, 15, 12, tunasoma habari za Ahithofeli ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu wa Daudi. Mshauri wa karibu wa Daudi. Na Daudi, wafalme walikuwa tayari kusikiliza ushauri wa wale ambao wameweka ili wawashauri. Kwa Daudi alikuwa na mshauri ambaye alikuwa Ahithofeli, ambaye maandiko alisema kwamba alikuwa ni mtu mwenye hekima kiasi kwamba unapoongea naye ni kama vile ulikuwa unaongea na Mungu. Ni kama vile ulikuwa unaongea na Mungu. Marais wana washauri. Hakuna kiongozi asiye na washauri. Hakuna kiongozi asiye na washauri. Mafanikio yako yanategemea utayari wako wa kupokea ushauri kwa watu wengine. Usijifikirie kwamba wewe unajua kila kitu kwa usahihi. Usidhani ya kwamba wewe unakijua kila kitu kwa usahihi. Uwe tayari kushauriwa na watu wengine. Watu ambao hawashauriki ni rahisi kuangamia. Watu ambao hawashauriki ina uwezekano ni mdogo sana wa kwao kufanikiwa. Ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Narudia tena, wafalme walikuwa na washauri. Daudi alikuwa na washauri, alikuwa na mshauri wake mkubwa Ahithofeli. Walikuwa na washauri. Marais unaoona wanaongoza wana washauri wao. Wana washauri. Kwa sababu pamoja na kuwa wewe ni rais, sio kwamba unajua kila kitu. Wewe hujui kila kitu. Kuna vitu vingine watu wengine wanajua vizuri zaidi kuliko wewe unavyojua. Kubali kushauriwa. Na ndio maana maandiko, pasipo mashauri taifa huanguka. Pasipo mashauri taifa huanguka. Bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa washauri huja wokovu. Sikiliza ushauri wa watu wengine. Sikiliza ushauri kama wewe ni mtoto, sikiliza ushauri wa wazazi wako. Sikiliza ushauri wa baba yako. Sikiliza ushauri wa baba wa mama yako. Kuna watu wanajuta kwa sababu ya kutosikiliza ushauri wa wazazi wao. Kuna watu wanajuta kwa sababu ya kutosikiliza ushauri wa wazee. Kuna watu wanajuta kwa sababu ya kutosikiliza ushauri wa marafiki zao. Kuna watu wanajuta kwa sababu ya kutokusikia ushauri wa viongozi wao wa kiroho. Wa viongozi wako wa kiroho. Na kutokubali kushauriwa ni dalili kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Kwamba wewe ni mtu mwenye uliyejaa kiburi, unafikiri kwamba unakijua kila kitu kwa usahihi. Hatuvijui vitu vyote kwa usahihi. Hatuvijui vitu vyote vya usahihi. Na ndio maana marais wanawashauri, wafalme walikuwa na washauri. Maana pasipo mashauri wanaweza kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Lakini kwa mashauri ya watu wengine mnaweza kufikia maamuzi ambayo ni sahihi. Mafanikio yako wakati mwingine yanategemea utayari wako wa kusikiliza ushauri. Watumishi wa Mungu wanakushauri mara nyingi. Marafiki zako wanakushauri mara nyingi, watakushauri. Uwe tayari kusikiliza ushauri wao na kupima huo ushauri, na ukimruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, utajua kwamba huu ushauri ni sahihi. Huu ushauri ni sahihi. Roho Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utayari wa kukubali ushauri na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Roho ya kiburi ambayo inakufanya ujione kwamba wewe unajua kila kitu kwa usahihi, hiyo roho na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Moyo unyenyekevu na uumbike ndani yako. Moyo wa unyenyekevu na uumbike ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Amen.